Yeah, Kalamashaka, ngoma inaitwa Tafsiri Hii. Na hii ngoma saizi iko 28 years old. That's how much time flies. Yes. And yeah, niko nabonga nule guest tuko naye leo jo, namuuliza alikuwa how old by the time hii ngoma inatoka, anasema hakuwa ana exist. Damn, okay, that's interesting. Jo, tuko na Shazzy B ndani ya nyumba. Ni aje, ni aje?
Poa poa sana.
Yeah, tumefurahi this time umefika studio jo. Unajua ulituangusha mpaka tulikuwa zile za hey!
Aya, poleni poleni.
Yeah. Unaendeleaje?
Naendelea fiti.
Yeah.
Nasema finally manze iko kwa ubaya.
Oh, zito, tunaelewa.
But lazima ningetokea leo. Nilikuwa actually anxious nikasema manze wacha nifike Baze Radio tuone 1 2 vile kutasonga vile kutaenda.
So game inakupelekaje?
Game ni tough.
Yeah.
Game ni tough. Lakini naweza sema na process yenye mi nimekam nayo like so far siwezi complain that much. At least naweza sema nimefika ile point ya naweza sema naona career yangu iko somewhere.
Okay. Yeah. Nini nafanya una feel hivyo like?
Well, okay, nimekaa actually before I could even release a song, but all that while sijakuwa ati inactive, nimekuwa nikiperform kwa shows with the same same songs that nimekuwa nilitoa before.
Yeah. Yeah.
Nimemeet with the hip hop dogs like wengi. Actually hata kuna we did an advert ya cooperative the year one, yeah, we tulifanya, it was me, Saisa, Katas, Kilo, yeah.
Oh. Okay. Hiyo ilikama paje?
Well, I think Saisa alinicall akanishow, hey, ni aje kuna kadeal fulani, hebu tokea usikie ni aje. Na mi kwa rada, like anything that has to do with music I'll definitely pull up.
Yes.
So akanicall akanishow, hey, come to mi. Hata sikuwa najua ni deal gani, but saa vile nilifika tukabonga kina Skilo hapo hivo, akaniambia, hey, kuna nini fulani ya bank unaweza tokea, like ni wanahitaji 288 bars and then hata like, oh, to be honestly speaking, sijailipwa juu ya kuandika 8 bars peke yake.
Oh. Yeah.
Like nilikuwa like, hey, hii kitu ni 8 bars tu na huku nimeandika 32 a whole full song, hata niko na a whole EP.
Yes. Yeah.
So to me it was quite exciting. Everything went well.
When was this?
I think if it's not 1 month, it's 2 months ago.
Yeah.
Sasa ilikam ikatokea later. It came, ilitokea last month if I'm not wrong.
So hadi inacheza saizi.
Sahii inacheza Ghetto Radio, Citizen, like inacheza everywhere.
Okay. Yeah, congrats, man. Yeah.
So I can say that's an achievement for someone who's just an upcoming in the game.
Yeah. So umeanza na audio ama ni audio visual?
Tulifanya audio and then I think Saisa is the one who got to participate kwa, because they only needed one person from the one people who performed who recorded the audio, but the rest of us, verses zetu ziko, yeah, we ilikam too clean, ilikam too clean.
Yes. Wazi wazi. Hizo ndio vitu zinafanya mtu anataka kurusha mikono. So rusha mikono ilikama paje?
Well, rusha mikono, nilikuwa nimekaa tu kwa nyumba nimechill, alafu nakumbuka rent nafaa nilipe next month na mi ni msanii, na sio nashanga, show zenye nimeenda bana hata hakuna yenye imenilipa.
Yeah.
So niko like, ama niache music, niache music nitafute job.
Yeah.
Unajua kuna msanii anakuanga na hizi options uko like, hii shit haileti do, so sijui ni quit nianze 9 to 5.
Yeah, lazima ufike hapo.
Ukianza 9 to 5 kurudi kwa mziki ni tricky, hata maybe utasahau at the end of it all.
Itakuwa hard sana.
So nilikuwa nimekaa hapo hivo, nilikuwa nafikiria vile nitalipa hii do. Beshte yangu akanicall akaniambia, si utokee, tokea form, like usishinde huko kwa nyumba umeboeka. Nikamwambia sawa, nikatokea. So hiyo moment tulikuwa mahali tu tunakunywa nini nini, na bado mi bado nakumbuka sijalipa, niko na rent nafaa, niko na rent arrears. So hata kaa nakunywa najua I'm having fun at the same time I still have something at the back of my head like, hey, shit ndaitoaje.
Yeah.
So vile nilirudi home ndo nikakaa chini nikaanza sijalipa bills nini, ikakam tu idea ikakam. Nilikuwa na freestyle in one of those beats zenye zinakuanga online, so nikuanga nimedownload, ilikuwa karumba rumba vibe hivi.
Yes.
So nikakam tu na chorus, rusha mikono ka unajua, yeah.
Okay.
So from there nikabonga na producer wangu Dachi, nikamtumia kamwambia, kuna beat fulani imenibamba, nikadrill rumba hivi, ukiweza nitengenezea version ka hii,
Yeah.
Tabaki imeshika.
Inaweza kuwa imeshika. And actually alicome through akabring the same same vibe yenye nilikuwa natafuta na hiyo beat. And that's how Rusha Mikono became a thing.
Okay, Rusha Mikono by Shazzy B playing now. Yeah, haina jina Kolo kicheza ndani ya Ekonene Baze Radio.co.ke, na leo tukiwa na Shazzy B. So tulikuwa tunabonga juu ya ngoma yake, ngoma inaitwa Rusha Mikono. Alafu saizi sana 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 ilikuwa hit sana, yes? So sana sana ilikama paje?
Sana sana nilikuwa tu hizo my in time zone yenye nafikiria niache music. Unaelewa? Alafu kajiambia, maybe ndio ngoma moja inaweza blow.
Yeah.
Unaona, like ilinibamba, nilikuwa na hii beat for so long, but nikaamua hiyo day wacha nikae chini niandike tu kitu catchy. Ndo nika come up na hiyo ngoma Sana Sana. So ilikuwa Sana Sana, alafu the rest of the words just came up but the main thing ilikuwa inastick kwa kichwani sana sana. So niko like sana sana mi umada na si sana sana si uchana na si. So nilikuwa nataka tu like kuweka tu kila mtu kwa hii song, watu wanachana jaba, watu wenye wana like ikuwa ati nimejiconfined. I want it to look like I'm diverse. I can really go overboard and catch, like my main aim ikifika ni kwa music, natakanga ni touch msee kwa soul.
Yeah.
So nisipoimba kitu yenye na feel like does not move someone, not
Yes. Alafu nini, hii ngoma najua it's one of the songs iliofanyaga wasona notice ile you have a very unique voice, eh?
very.
So ni kitu shaambiwagwa, like mtu akikusikiza anajuaga tu ni wewe, mtu hawezi kuconfuse na mtu mwingine.
Actually the funny thing ni vile hiyo advert ilitokea, unajua of course hakuna time bank itakwambia ati we nini imetokea, enda ucheki. Mi saa nimekaa tu, nilikuwa actually nilikuwa nimeenda tizi. So beshte yangu ananiambia, nimesikia sauti yako mahali na niko sure, hebu ni prove ni wewe ulikuwa kwa hii advert. So niko like, kwani hii advert yenye tulifanya yako pa imetokea? So mi nikirudi mtaa napata, yeah, it's true, it's actually my voice. So niko zile za like, it was not only that person. Nafika home, WhatsApp DM, napata wasee wananiambia, manze tumekusikia mahali mahali kwa radio, tumesikia. Hata kuna beshte yangu fulani alinitumia clip, amesikia hiyo verse yangu Get Radio. So niko like, okay, so it really seems like people really know me just even without seeing the visual person there.
Yeah. Yeah.
Like ilikuwa fiti sana. So people, yeah, wasee wamekuwa wakinishow like I have a unique way when it comes to doing my music, and actually that was my intention, to really come up with a unique way.
Yeah, man. 'Cause nafeel nini juu ya siku hizi, 'cause siku hizi it's like everyone looks for something that works na kila mtu anaikopi.
Very true.
Yeah.
I think when it comes to Kenyan music, unajua as much as tuko njaa na as much as tunasaka do and all that, watu waangalii originality. Juu mi naeza kushow, for someone to even hit, especially a talented person, akiamua tu anafanya Arbantone sahi, hata let's put Nyashinski in an Arbantone beat, he's definitely gonna make more hit songs than most of the people we know wenye wako kwa industry.
Yeah. Yes.
But hiyo wave yake, it's not constant, it's shaky.
Yes.
We see most wametoa ngoma, but after a few months, actually in like 3 weeks, uko like, ni nani walifanyanga hii ngoma? Tunaijua, watu wanaijua, but we don't even have the intel ya ni who and who. So hakuna originality, hakuna mtu ana stand out. Tunataka tu kuget hiyo do mbio, na the more inakaa mbio, na the more inapotea.
Okay. So wacha tusikize Sana Sana vile nimekuambia jo, one of the most unique voices in the rap game anaitwa Shazzy B. Sana Sana, really dope song, Iko Nini. Yeah, Blocker Beats, Wind Wings, Timmy Blanco, K4 Kanali, ngoma inaitwa The Charged Up Cypher. Na tuko na Shazzy B na tuko tunabonga juu ya story fulani off air. Nikakumbuka jana nilikuwa na bonga juu ya wealth and making money, na nilikuwa nasema vile watu kama sisi waga tunaona msee kama Khaligraph, Nyashinski, tunawasalute for making their money clean. Alafu naniambia uliendaga kwa the launch of the mansion. Yeah?
Yeah, I've been there, I've been there.
Yeah, ilikuwaje?
Ilikuwa fiti.
Yeah.
Like mi naeza sema nikiangalia like in the hip hop game, watu kaa Nyashinski, watu kaa Khaligraph wanapea Wasanii, sana sana rappers, the hope that you can actually really make it in music.
Yes. Yeah.
Unaona, like si rahisi upate ati kuna msee kwa game amemake wealth or at least anaishi hiyo lifestyle yenye alikuwa anataka kuishi just off music. It's mostly basically 9 to 5 or we quit to music 'cause ni kama itajipa, but hawa wase wame bring the fact that kuna hope if you keep on pushing it, if you're consistent enough, if you had like ukieka hiyo effort and you work smart.
Yeah.
I mean, me, I mean, alini inspire too.
Yeah, inafaa kuwa hivyo, inafaa kuwa hivyo 'cause like uni mse mi nilimchekigi akianza. So I remember like the first rap competition alikujaga, wakafika final na mse anaitwa Point Blank, and Point Blank is a really good rapper, but you see him, he never pursued his dream. This guy pursued his dream, so to see that I was very impressed, najua. Alafu kuchekio keja tukoze, hey, hii kitu inakaa mall, so inatoshana mall ama inatoshanaje?
Yeah, ni big.
Aliwapatia tour ya the whole place ama ni ka living room tu na ikaishia hapo?
Yeah, I got the whole tour. And I can say like, hey, ali enyewe amekelea effort. Sijaiona mtu focused hivyo, hata mi mwenyewe sikuangi focused. Like Kali ako focused, like akiona hapa mbele, hapa ndo nataka kufika, ata work hard mpaka afike hapo. Like let's just say, wacha tuieke tu vizuri. In Kenya, people wakisikiza wasanii, most of them do not know struggles zenye si hupitia. It's like on the face, they see the smiley face, hata wakisikia hizi lyrics kwa ngoma, unaweza pata mse kama tuseme like the new album, I think it's an album or an EP yenye Nyasha ametoa. There's some lyrics that ame bring out zenye mse mwenye ni normal akisikiza anaona tu it's just a song. Yeah, ameandika tu kutubamba. But in real sense, huyu mse ameandika hizi vitu juu ana feel iko na impact kwa life yake, unaona? Na hivyo ndio most of us rappers tunapitia huku nje. Forget about any other kind of music, acha kuimba. Rap is usually the most hardest genre ukisema kama umeichagua kuifanya in music. And I can say Kali amepitia all that. Hata I remember si wote tumeona struggles zenye amepitia, and kuona msee amejenga keja kaa hiyo, being consistent enough na kupitia hizo hardships, kushikilia strong. Angechagua ange give up, angefanya kitu ingine. But all in all, this shows that huyu ni msee alikuwa consistent na akaeka effort, and you can actually make it in life in music if you put your mind to it, na ukikosa kuangalia other things, just focus on the main goal.
Okay. So Chinese ilikamapaje?
Chinese, it was more, it's okay, tulikuwa tunabonga na manager wangu at that time, Brima. Tulikuwa tumebonga naye, nikamwambia, nataka EP ikae strong. But I was really trying to come up with the dopest project that I believe no one has come up with as a female MC. So nilikuwa nimepata hii beat, actually nilikuwa Icon Radio. We tulikuwa tumefanya, that was the first interviews nilikuwa nimepata when I entered the game. So tukafanya, I think it was Volt Cypher. Tulikuwa tumefanya Volt Cypher, hapo ndo nilipatana na kina Dachi.
Okay.
I met with Dachi and I realized like he's a very dope producer at that time. So nikaambia Dachi, akacheza hiyo beat. Actually alicheza beat mbili, ilikuwa moja hiyo ya Wabaya na hiyo ya Kichinese. So niko like, manze, hii beat ni mbaya, hii lazima niende nayo home. So ndo nika come up na I think I wrote it on the spot, but that was like a few bars. I think Wabaya nilirecord on the same same day, niliandika on the same spot, because me, as long as the beat is fire, I'll get the motivation to write as quick as possible to just come up with a good song. So after nilirecord Wabaya that day, nikaenda na beat ya Chinese. That hapo ndo nikakaa chini, I was trying to find something that's catchy and interesting and still unique at the same time. So I remember tulikuwa tumebonga story ya kushuti hapa there's this market, I think is in China Square.
Yes.
Yeah, so tulikuwa tumebonga about shooting a video there. So I was like, Okay, I think there kuna some Chinese stuff. So the chorus came up, so na flow na ki Chinese.
Okay.
So the whole main idea was to bring out the Chinese vibe and still in a Kenyan way. Like unaona vile tunaonanga majua na shooting in a green screen, unaona itu kitu ni kamoto. So niko like, mi sijaiona video inakaa Chinese Kenya.
Yeah.
So hatuja shoot video bado, but mi nilikuwa nimevisualize like in my brain, like I need to bring out something different. Like me, hiyo time nikiandika actually the Boss Lady EP, mostly it was more of like I took my time.
Yes.
I wanted to create art. It wasn't even music at that time, it was art. I wanted to paint a picture. So if someone can listen to my song and as I follow along and at least understand what I was trying to bring out.
Okay. Sawa. So Chinese, yeah, ni Shazzy B playing now. Yeah, Kapuka this K South of course ilikuwa a diss to Kapuka because back in the days hapa Kenya kulikuwa na two genres of music zile kunasikia kwa mainstream radio, ilikuwa strictly Kapuka na Genge, nacheki, and somehow Kapuka was the one that was being targeted even more than Genge, and so that's why K South wakabaki wamerelease ngoma ilikuwa like a diss track to the whole genre. And yeah, so Shazzy B, ulikuwa unajua hiyo historia?
Hey, manze, sikuwa najua.
Yeah.
Nimepotea.
But at least unajua Kapuka ni
Yeah, at least najua Kapuka.
Yeah, Gengetone, Arbantone, hizo saa zimehappen time yako.
Yeah, very true. Very true.
Yeah. So Arbantone unaichekeaje?
Well, nichi kitu venye nilikuwa nacheki Gengetone.
Yeah.
Hiyo tu wave inaenda tu ikiisha. Like I'm not, I would say I'm not discouraging anyone from trying to pursue a career akitumia Arbantone.
Yes.
But I feel you should have a very good strategy because hii ni kitu inakuweka kwa spotlight katai. But make sure you have your own unique way design enye unajua you're not only doing Arbantone, you're also doing a different kind of wave or a different kind of vibe different from Arbantone.
Yes.
At least mafans wako wakamkujua you specifically as a person. Create your own catalog. Isikuwe tu ni the same vibe, the same, 'cause hizi ni ngoma tunajua, these are beats that were used before. Unaona? So hizo ngoma tunazijua. And it's like unaleta hiyo vibe again, but inaweza isha na 2 minutes. Unaona? 'Cause hii ngoma tumevibe nayo kitambo. So hata kama umetuletea with new lyrics, it's not an original song.
Na nikiwaletea kitu hamjaisikia ama kitu hamuelewi, does that make it different?
Well, I always say good music is good music.
Yeah.
Despite, alafu unajua what I can say when it comes to Kenya, marketing. Marketing. Hata ngoma inaweza kuwa mbaya aje, but kama imepigwa marketing mzuri bado itablow. Unaona? So I think it's all about how you're moving in the game na vile pia vision yako ni gani as an artist.
Okay. Na nini unaweza classify kama Arbantone ama utaiclassify aje? Set It.
Set It. Set It is an Arbantone song.
Yeah.
Hiyo hata hatuwezi, hakuna discussion, ikifika ni kubonga. And I feel vile ametokea na hiyo ngoma, it can be very good for her to, unajua, venture and make sure I exhaust, like I make sure your song I may use it to the fullest.
Yes.
Because it's Arbantone huwezi jua, you can come up with one hit and then the next one is nothing. So outsource to your song kabisa.
Okay. So thoughts. Tayari ushatupatia your thoughts on Arbantone, but hii thoughts ingine ilikama paje?
Hii thoughts, I think hii time nilikuwa nishamaliza. Not all of the songs, but nilikuwa nimefika mahali mnaitanga ni writer's block.
Yeah.
So this time nilikuwa I was really going through a lot. Like anaweza kwambia hii pia hata sikuiandika ati nimekaa chini nikasema, "Hey, manze na come up na EP." No, ilikama as individual songs with time.
Yeah.
So hii time ilinipata nilikuwa under some depression of some sort. So nikakaa chini, like according to me, good music will always be good music, as I've said.
Yeah.
Imati ati nimeandika na nini, juu mi nilikuwa naambiwa ukikam kwa hii game hata sijui unang'ang'ana nini na ngoso.
We tuchapie swa shebeteng, tutakusikiza.
Yes.
Hizi zingine we, but mi nilikuwa nimeandika hii song kijua hii najua itaguza msee fulani huko hata kama asikizangi ngoso.
Yes.
Because yeah, it's something I've gone through. It's a real life song. It's a real life story I'm bringing out on a song.
Yeah.
Venye tu anasemanga wasanii, most of the things we sing about si ati vitu tumepaka tu, ati we have painted a picture. No, it's more of like I'm painting a picture of myself.
Yes.
So this was a time where I was really having a lot of thoughts and it just came up, nikaiandika. Then at the same time nikakuja kupata opportunity, tukaenda Mombasa, tukaishoot kwa beach, actually bringing out the whole concept of being stuck in your thoughts and how it feels like being stuck in your thoughts.
Okay. Okay. So yeah, thoughts ya Shazzy B playing now. Yeah, Dragon, yeah, Magix Enga. Now of course Magix Enga alikuwa na make headlines because of the time that he hit rock bottom. Na imenikumbusha like kuna hii beef inaendelea saizi kati ya Kanzu na Lil Maina. So Shazzy B, unachekiaje story za? Do you feel like unajua hiyo ngoma walifanya Kishash?
Kishash kwa bash.
Yes, unajua Kishash, unajua beat original imetoka wapi? Unajua?
Na sijui hapo, sisema najua.
Inakuwa ngoma inaitwa Bosti. Bosti ni msanii anaitwa Wiley. So ni Wiley featuring Sean Paul, Idris Elba na nani na Dame ule Stefflon Don. Yes, so hiyo ni ngoma yao. So hiyo the whole baseline. Tu, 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 tu. So vile walitokea, nani Kanzu ametokea akisema hajalipwa do, Wangeshi akaingilia akasema utalipwaje na beat si original. So wewe unachekiaje?
Well, unajua kwanza hizi stori za Arbantone, mi nafeel unajua Kenya ni venye tuko local. Hakuna time utapata hizi song utaenda kuperform anywhere international, 'cause already tunajua beats zetu, unanielewa? So even if they come up with this issue ya bado sijalipwa, I kind of feel like at some point haja think through. Haja think through ya vile hata ingoma ilikam. Unajua I can say these songs can actually pay you ikifika ni shows, ikifika ni, unaelewa, streaming platforms asitegemee sana.
Yeah.
I feel like afai kuitisha do hapa kama hakukuwa na any written agreement about how these things is gonna work na split sheets, hana say.
Yeah. Okay. Alafu saizi tunataka ku end all this. So end all this, na cheki ngoma yako na Brima Maovete. So why are we ending all this?
Ina depend tunaend nini.
Yeah.
Well, okay, nilikuwa nataka kubring up concept fulani ile ya back to back, unaona, like I can spit a few bars, unanijibu.
Yeah.
Nakumbuka like the way we used to see R&B and hip hop songs before tene, iko like if you're bringing out a love story, I have to like tell you, umeniumiza bwana, kama ni comfort. So me, my whole idea was to really come up with a very nice tell a story kind of song about two lovebirds who have had it all, have had enough of the quarrels na fights zenye wamekuwa nazo, so all they just wanna do ni hii kitu tu iishe, like to solve these issues we don't need to fight and we can actually be in a peaceful relationship, unaona.
Yeah. Okay.
So me, I'm bringing out the concept of you are like this, and I bring out the concept of oh, ni makosa yako pia, you're doing this, and unaona.
Yeah.
So at the end of it all, we ended all this and then yeah, ngoma ikaisha, tukamaliza mpaka na ngoma.
Okay. Yeah, inaitwanga ni trading bars. Leo ana spit alafu ana spit. Yeah, so tunataka ku end all this na Shazzy B na pia project saizi wasee wanaweza pata Boss Lady 1 na 2 ama?
Manze hata ni venye leo zile kalikali hazijachezwa.
Yeah.
Zi, tumecheza vitu kali. Wewe ndo unazidoubt.
No, nasema zangu, nasema zangu.
Yeah. Yes.
So guys can go actually listen to my Boss Lady EP.
EPs.
Kuna Boss Lady part 1 na part 2. Alafu mkuje mniambie kama iko rapper dem mwenye ana rap kama mimi, juu najua hakuna.
Yeah. Yes, yeah.
Na so far kuna Boss Lady part 3. I can only tell you at least niko na features, niko na Caterpillar, Eko Dydda is also in the mix.
Okay.
And a few when you sita mention, it will be a surprise.
Okay, ina drop one?
In a drop next month, hapo tarehe 22nd, because it's gonna be my birthday.
Okay. Oh, 22nd October.
Yeah. 22nd October.
Okay.
So I'm gonna release it the same day as my birthday. Na nimekam na moto, my friend. Sijui marapo atakimbia wapi.
Inafaa kuwa hivyo, inafaa kuwa hivyo. Yeah, okay.
Najua niko naambiwa hii game hakuna cha come soft.
Yeah.
Hip hop has always been war. Unajua, and see it's not a battle of sijui spears, sijui M16. No, it's a battle of bars.
Yes.
So if you can really come strong when it comes to bars, tutakuita rapper. But hizi zingine watu wanatoa sijui ma one hitter wonder, wanakama wakijika in quote, we ni rapper na una bars. Me, I don't believe in that shit.
Okay. So yeah, and I guess on that note, we have to end all this. Iko Nini.
This is Baze Radio.
We are 254 to the core.